Roho wa Bwana yu juu yangu mimi, kwa maana amenipaka mafuta niwahubiri mataifa habari njema. Amenituma kuja kuokoa kile kilichopotea. Amenituma kuja kutangaza uhuru wa mateka ili wawe huru. Lakini pia hapo mwanzo Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tukimwamini mwana wa Mungu, tukimwamini Yesu, tutakuwa na uzima wa milele. Tutakuwa na uzima wa milele kwa sababu Yesu ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Mtu hawezi kuingia mbinguni, mtu hawezi kumwona Mungu pasipo kupitia kwa Yesu. Hivyo ukitaka umuone Mungu, ukitaka ukaurithi ufalme wa Mungu, ni lazima upitie kwenye njia ambayo Yesu anaita yeye ndiye njia ya kweli. Ndugu zangu, katika hiki kipindi ambacho tupo nacho, inatakiwa tufuate yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda. Kwa mfano, hapo zamani wana wa Israeli walipokuwa wakiongozwa na Musa, Mungu alimwambia Musa aende akachukue sheria za Mwenyezi Mungu. Zile sheria ndizo ambazo zilikuwa zinawaongoza wana wa Israeli kutoka Misri mpaka kule ambako walikuwa wameahidiwa, yani kule Kanani. Lakini sheria hizo zilikuwa ni amri 10 za Mungu, ambayo ya kwanza anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Lakini nyingine akasema usiabudu miungu mingine au usiabudu sanamu, kwa sababu unapokuwa unaabudu sanamu Mungu anachukia. Kwa nini Mungu anachukia? Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.